Sasa mimi niseme kitu kimoja, sawa? Kwa sababu hiki ni kikao chetu cha kwanza. Hiki kikao kiwe cha wewe kuwa hapa basi, kuwa hapa.
Ah, sawa.
Wewe mwache dharau tu.
Ah, nipo hapa.
Hizi ndo dharau zenyewe nilizokuwa naziongelea mimi.
Si nipo hapa, kwani nimeenda?
Yaani huyu unajua ana changamoto gani? Sisi tunazungumza kuhusu kikao hapa, wewe mzee, tunazungumza hapa hivi. Jamani, hebu nisikilizeni kwanza.
Oya bwana, kama kila mtu ana mambo yake, yeye sikia mtu afanye mambo yake.
Ndio hicho kitu ambacho mimi nasema.
Kama tumekuja kujadiliana kikao,
Kwa kwamba mfanye mambo yenu hamjui kwamba sisi hapa tumekusanyika kufanya mambo gani?
sasa watu wengine wana chat, sasa sisi wengine hatuna simu au?
Hey.
Basi mimi niseme hivi, mimi nimelivalia njuga hili swala kwa sababu la kijana wetu, ndugu yetu, jirani yetu, mpangaji mwenzenu, sawa sawa.
Haya.
Na mimi kwa sababu tumeishi vizuri hapa, ili jambo linatakiwa liende.
Twende kwenye pointi faza, twende kwenye pointi watu wajue.
Bwana huyu anaoa, sawa eh? Ehe, bwana huyu anaoa. Huyu bwana anataka kuchukua jiko hapa katikati. Tulikuwa tunaona labda tunafuatana fuatana sana mbilinge mbilinge nyingi, nilikuwa mimi kama mshenga. Ehe, lakini kuna pointi ikafika nikasema usife peke yako vitani, hii vita yetu wote, we mwanafamilia, isije kaonekana tumekutupa. Sasa kwa tukasema sisi kama familia moja ya nyumba hii tunamsapoti vipi mwenzetu, kijana mwenzetu, ndugu yetu kwenye jambo lake, na kwa sababu hii nyumba imesheheni watu mashuhuri, tuko na mtu wa fashion, tuko na mtu mwenye saluni yake kubwa kwelikweli
Kwenye jambo lake.
Yaani wapeleke kwenye pointi wenyewe wajue kabisa hili jambo inabidi lifanyike na lifanyike vipi.
katika Sawa, ngoja ngoja, kila mtu ataongea.
Sikilize kwanza mani.
Amna.
Pointi ya msingi iko hivi, tunahitaji kusapoti hili jambo la huyu bwana. Kila mtu atoe mchango wake wa hali na mali kuhakikisha hili jambo linafanikiwa. Mimi binafsi nikasema kwa jambo hili, umeona bwana,
Ah, umeona? Umeona? Umeona?
Kwa hiyo
Umetoka kusema huku mtu huku anapigiwa. Tena wewe pia.
kweli unashindwa kuweka
apokee
Basi tuendelee,
silent hapo?
Sijapokea.
tuendelee.
kama muhimu apokee.
Sasa mtu unashindwa kuweka silent kwenye kikao.
Ah, wewe umetoka kumwambia mtu hapa, oh, simu simu.
Mimi ndio message.
Wewe unaona dharau
Sawa.
Basi sio
zenyewe ndio hizo.
Message sasa yule ndo dharau kubwa.
ugomvi, basi sio ugomvi, sio ugomvi. Mimi nasemaje, hili jambo tujitoe kwa hali na mali kuhakikisha ndoa ya ndugu yetu Bwana Jabiri Samlati inapita swalama. Mimi mshenga wake, mimi mwenye nyumba yake, nimesema nitatoa kosta. Mimi nitatoa kosta kusafirisha wanashughuli popote pale, itakuwa kituo kwa lule.
Kosta ya nini? Kosta ya nini faza? Eh? Inabidi kitoke kiasi cha hela. Muona bwana, mbona magari yapo? Mimi na wanangu kibao bwana, eh? Tena wanaleta zile luxury stuff zenyewe zile.
Mimi na basi sawa, mimi nasema hivi, mimi naomba niseme hivi, kila mtu aseme mchango wake kwa Bwana Jabiri Samlati.
Tatu nne. Sasa wewe Costa si moja. Costa moja inakuwa hi?
Tuanze pale dada Zama.
Mi kwanza nataka nimuulize shughuli hii ya watu wangapi?
Ndio.
Mimi naoa, unaniulizaje shughuli ya watu wangapi?
Basi sawa sawa.
Mimi nimewaita ndugu zangu wote tuchangie.
Yaani mimi nilivyomuelewa huyu dada, watu wangapi yani unahitaji ukumbini ili wajue usi mtu wa vyakula, ili ajue anaandaa chakula cha kiasi gani.
Pale watu kama sio chini ya 500 iwe 600, kwa sababu nataka watu
Jamani,
Musa kweli kweli fast.
Nimejisahau.
Basi mpokelee pembeni.
tuendelee bwana.
Basi basi basi, tuendelee tuendelee tuendelee.
Sikiliza nikwambie, nisikize bwana Jabiri.
Hivi vitu vinawezekana vikawa muhimu.
Mimi hapa binafsi nitapika chakula
Kitu muhimu sema watoto.
Ha?
cha watu 500, nitapika chote.
Wewe
Mimi nafanya catering, kwa hiyo nitafanya chakula chote.
Safi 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 hapo hapo, safi hapo.
safi. Sasa apike yeye vipi? Unapika wewe vipi bwana eh? Hivi wewe kweli wewe unataka kusema mkono wako wewe unaweza ukazidi makampuni makubwa kama wakina Shishi, wakina Esha nani wale eh? Wale watu wanakodiwa, wanakuja pale na mabuffet. Yaani wanakuja pale wamejipanga.
Huyo dada anayo mabuffet.
Oh, hutaki kuniamini?
Kwa nini lazima iwe kiblandi? Lazima
Hapo unataka hapa aje Shishi Food ama Eshabu yetu?
iwe kiblandi.
Kaka hapo Musa, wewe
Kwa wewe changia.
Mimi kiukweli, mimi hapa.
dada Zama, wewe usipike, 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 tutapata mwafaka.
Sawa.
Mimi hapa.
Kama ndugu yangu, kama rafiki yangu, napenda kusema nachotoa ni kwamba nitahakikisha mziki unapatikana kwa wakati na ukumbi mkubwa.
Ndio.
Na ukumbi mkubwa. Ukumbi mkubwa.
Sasa anamjua Misso Misondo. Yaani eti wewe mziki wa anko ule nyenze kabisa, mziki unagonga Twitter wa nini sasa? Eh? Hem, ndugu zangu tuwe serious. Hii ni shughuli, lazima tuwe serious. Inabidi ifungwe miziki, mziki mnene kama ile wanaofunga Wasafi Festival zile. Kali zenye spika kubwa.
Jose.
Misso Misondo anakuwepo pale anagonga mdundo.
Bwana Jose. Mr. Jabir, hem samahani. Dada Nande. Hebu wewe sema unachangia nini kwenye shughuli ya huyu bwana. Alafu tutakuja tutamsikiliza na yeye.
Kiukweli kabisa mimi huyu ni kakaangu.
Ndio.
Mimi nina saluni.
Ndio.
Nafanya makeup, nafanya kila kitu. Bibi harusi nitampamba, atapambika. Bwana harusi makeup ya kwake.
Safi. Yaani ndio maana nikasemaje, shughuli watu na watu wenyewe ndio sisi.
Ah, ndugu yangu anapendwa huyu. Anapendwa.
Shughuli tunayo hatuna?
Tunayo!
Tunayo hatuna?
Tunayo!
Na tunatamba nayo.
Safi, safi. Safi. Priska hapo?
Anapendwa.
Bwana, mimi ni mtu wa fashion kama mnavyojua.
Ndio.
Najitolea masuala ya suti pamoja na Shela mke wake. Na ikiwezekana na wafuasi wake wote nagaramia.
Woyo! Bwana Kevo, shughuli shaisha, jambo limekuwa dogo hili.
Mimi bwana kiukweli na dada yangu pale anapika pika masuala ya keki. Umeona eh? Kwa hiyo pale nitamwambia bwana sister, budget hapo mimi nitolee kitu. Kwa hiyo masuala ya keki na ulinzi shirikishi. Mimi hapa.
Shughuli watu na watu ndio sisi, shughuli tunayo hatuna? Tunayo hatuna?
Tunayo!
Bwana Mike.
Tunayo!
Mimi cha kuongezea kwa ndugu yangu kwa sababu ni mpangaji mwenzangu wa muda mrefu
Yeah.
Usisahau kubeba gitaa lako.
sana.
Usisahau kubeba gitaa lako.
Yeah.
Gitaa nabeba pia, ninapo hapo kwenye gitaa nitaleta wasanii watano wakubwa kwa ajili ya kufanya show.
Utumbuize. Bwana wewe, bwana wewe.
Jamani, mimi mnaona sasa
Kiongozi, samahani. Kuna kitu kimesahaulika.
Ndio.
Huyu bwana Musa alisema atatoa ukumbi, lakini mtu wa mapambo hapa naona hakuna.
Ndio. Ah.
Na mimi mamangu mdogo ni mpambaji.
Ah. Mesha.
Imeisha, imeisha, imeisha.
Umeona? Umeona? Kwisha. Kwisha kabisa.
Kwisha.
Ndio maana nikasemaje?
Kwisha.
Wewe ngoja kwanza. Hivi wewe kabisa kwa akili zako timamu ukipiga window akili yako inakuja kweli? Ukumbi Musa anautoa wapi ukumbi wa kujaza watu 500 600 hadi huku?
Ah, ule ukumbi mkubwa anaonyeshaga mpira huyo.
Upi una brandi gani? Ukumbi nani anaujua?
Si ule anaonyesha mpira.
Lazima
Umesikia? Je, na
Mlimani pale. Umeona pale? Pale ndo inabidi tuwepo pale. Mlimani City.
Mlimani City.
Sasa Mlimani City, sasa unafikiri sisi tunaenda vichakani huko?
Shughuli inafanyika Mlimani City.
Sasa mkubwa, sawa.
Ukumbi wake utakuwepo wapi?
Hivi shughuli yako wewe mchango ni shilingi ngapi?
Hiyo inaeleweka, kwani hujaambia?
Single 50,000 na ni double 100,000.
Hujaambia?
Sawa. Basi kama ni hivyo, mimi naona hapo bora nichangie 100,000 dabu.
Huyu anakuja kuniambia habari za kumpamba, sijui umpambe nani?
Basi haina shida.
Wanakodiwa watu, yani
Kumbe kuna mchango.
Mimi samahani, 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 samahani.
wanakodiwa watu, watu wa maana, wanafanya makeup.
Mimi naomba nikuulize wewe bwana. Wewe chakula shughuli yako unataka nani apike?
Zikodiwe kampuni. Umeona kama Shishi huyu aseme yeye anataka budget ya shilingi ngapi alete kwenye shughuli.
Shishi kwa uzoefu wangu mimi, shughuli ya watu 100 sahani 25,000.
Haina shida hiyo.
Ina maana kwa watu 500 anaweza akapunguza mpaka 10,000.
Haina shida.
Kwa hiyo hapo ukipiga mahesabu watu 500 kwenye sahani ya 10,000 hapo unazungumzia milioni 5.
Yeah.
Si ndio?
Inaweza kafikia.
Kwa hiyo chakula ni milioni 5.
Sawa. Umo, yani tukae umo wote tu, akili zetu zikae umo, tujiorganize tukae umo.
Iko chakula hicho. Sawa. Ukumbi umesema unataka ukumbi gani?
Mlimani pale.
Mlimani City.
Mlimani City.
Mlimani City wote tunajua bei yake milioni 3 pale.
3. Milioni 3.
Na ile 5 ya chakula inakuwa 8.
Inakuwa 8. Oh, sawa hiyo.
Mziki wa Musa utaki nyenzi.
Nyenze ule wa nini?
Unataka mziki gani?
Mziki pale ikodiwe ile mziki mikubwa, kwenye mashughuli makubwa kama nilikutolea mfano hao wanaofanya
Wasafi Festival milioni 2,500,000.
Misso Misondo pale anakuwepo.
Milioni 1. Kwa hiyo unataka mziki upi hapo?
Huo huo huwa Wasafi.
Wa milioni 2,500,000.
Ukae pale.
Hapo tunazungumzia milioni 10,500,000.
Na makeup yake staki.
Ambapo ndio huyu nilikuwa nakuja huko.
Staki.
Kwa hiyo makeup unamchukua nani?
Hiyo staki. Tumkodi mdada. Naonaga wadada warembo warembo wakodiwe.
Zuchu.
Ehe.
Zuchu unajua anapamba kwa shilingi ngapi yule dada?
Anapamba kwa shilingi ngapi?
Yule si nini tu hizi wanasema kuna zile Simple makeup na sijui nini zile simple anafanya kwa 200,000.
Simple makeup.
Sawa, hiyo sawa.
Hapo ndo bado
Hapo ndo 500,000 sasa.
500 wapi? Zuchu simple makeup wanafanya ni 500,000. Yenyewe sasa quality 1,300,000.
Haina shida.
Au sasa kina mama ndo wanaojua bei zao.
Kwa hapa almost shughuli ya huyu bwana. Shughuli ya huyu bwana almost inaenda kusimama kwenye milioni 20 ili ikamilike. Sawa, kwa sababu single 50,000, double laki. Mimi natoa double. Mimi natoa laki.
Na mimi natoa double.
Mimi pia nipo kwenye double.
Double, double, double.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Kwa hapa umesikia ndugu yetu?
Ungeandika.
Una 700,000 leti. Hapa sasa kuna 700,000.
Ipeni kwake.
Hapa kuna 700,000. Kwenye 700,000 hao wanafanya nini?
Kwa kuwa ndugu zangu nyie mpo. Tulikalimishe ili
Tulikamilishe.
Tulikamilishe.
Sisi tutatoa dabo wote 700,000 700,000. Wewe vyote umekataa. Wewe kuna shilingi ngapi kianzio?
Nimesemaje? Kwa kuwa ndugu zangu mpo, tutakamilisha hili wote.
Yaani wote tunakamilisha vipi? Mimi natoa laki.
Wewe utatoa, wewe utatoa, wote mnatoa.
Hapa tuna 700,000 za laki.
Wewe unatoa shilingi ngapi wewe?
Mzee.
Mimi kwa kuwa mwenye wazo hapa sina kitu, ila kwa company umeona.
Mike beba ile benchi.
Mbele ya azana mnaanza kunikana.